Katika majukumu mengine ya ibada, au Twisa amemaliza kila kitu? Maana amemaliza kila kitu. President, hakuna swali lolote, tunakushukuru sana na tunatakia ni kila swali moja tu kwa President, eh? Sawa. Twende.
Sogee mbele.
Ngoja soge mbele.
Naitwa Bakari Soko kutokea Baba TV. Swali langu kwa President, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika klabu ya Yanga, issue ya rangi. Mtu ambaye mmeingia naye sasa hivi Jackson Group atakwenda kutafutia biashara na makampuni ya kila rangi yake, rangi ya nyekundu kwa Yanga imekuwa shida. Hii changamoto mmempa udhuru gani kwake kwa ajili ya kuleta biashara ambazo zitawanufaisha Yanga kwa miaka ijayo?
Africans, na asante sana wenzetu wa Azam TV ambao mmekuwa live kabisa kuhusiana na press conference hii. Mwandishi yule ameuliza mkataba una thamani gani? Jackson ndio anaenda kuitafutia hela Yanga. Sasa wewe unaonekana wakati wanazungumza kidogo labda kulikuwa kwenye message na nini. Jackson ndio anaenda kuitafutia hela. Jackson akiitafutia Yanga hela, yeye atapata pasenti yake na Yanga atapata. Umeelewa? Tumemaliza. Asante sana jamani, tunatakieni kila laheri. Bana Rais, kesho Yanga wako Arusha. Basi tunawatakia kila laheri Young Africans kesho Arusha, na watu wa kutetema wapo, wako kule kule. Na wazee wa kutetema wapo. Habari ya Manzoki si nani hizo, tutakutana baada ya Arusha. Asanteni sana.
Swali zuri. Hatua ya kwanza ambayo tumeingia na Jackson Group ni kuanza kukubaliana kimsingi ya kwamba sasa wana mamlaka ya kisheria kwenda kutafutia biashara. Hakuna biashara inatoka mbinguni, biashara zote ziko hapa duniani. Jackson Group atakwenda kutafuta biashara kwa guidance ya club ya Young Africans na atafanya kazi bila ya kukinzana na katiba ambayo ndiyo mwongozo wetu kama taasisi ya Young Africans. Chochote ambacho sio tu rangi, chochote ambacho hakipo na hakikubaliki kwenye katiba yetu ya klabu ya Young Africans hakitaweza kuruhusiwa kufanyika katika mkataba huu. Nafikiri nimelijibu. Swali jingine? Karibu.
Ya, mimi naitwa Jackson. Swali langu ni kwamba kwa nini hamjamwajiri mkurugenzi wa masoko mkaamua kufanya kazi na Jackson Group?
Very good question. Nashukuru, swali lako zuri sana. Tuliona kuna faida na hasara za kufanya vitu viwili. Huko uwezekano katika mifumo ya kisasa ya kumwajiri mkurugenzi wa masoko, lakini huko pia mfumo wa kisasa unaoweza kukupa ruhusa ya kuoutsource idara hiyo. Sisi Young Africans tuliweka faida na hasara za kumwajiri mtu kama mkurugenzi wa masoko na kuipa kampuni ambayo ina uwezo mkubwa zaidi. Tukaona kuipa kampuni ambayo inaweza kutuletea masoko kuna faida kubwa zaidi kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inaweza kwenda mbali zaidi. Mifumo ya kisasa inaruhusu outsourcing. Yako makampuni ambayo sio tu idara ya masoko, hata idara ya HR. Unaweza uka outsource HR, unaweza uka outsource marketing, unaweza uka outsource sales. Kwa hii ni mifumo ya kisasa inayoruhusu baadhi ya idara kuwa sehemu ya club na baadhi ya idara kuzitoa ziwe nje ya club. Lakini niende mbali zaidi. Katika hiyo idara ya masoko ambayo Young Africans inakwenda kuifanya, tumetangaza nafasi ya partnership manager ambayo ipo katika matangazo yetu ya kazi. Partnership manager ni mtu sasa atakayekuwa anakaa kwenye idara ya masoko, na jukumu lake kubwa partnership manager ni kuhakikisha kazi yote ambayo imefanywa na Jackson Group ya kutafuta wateja inakuwa chini ya ofisi yake. Lakini yale yote yaliyoingiwa in terms of agreement kati ya Young Africans na partner yoyote, yeye ndio litakuwa jukumu lake kuhakikisha yale makubaliano ya kimkataba yanakwenda kutimizwa kwenye upande wa Young Africans, lakini pia kwa mteja wetu ambaye naye lazima apate thamani. Na niende mbali zaidi, kwa maslahi ya Watanzania, tulitangaza hizi nafasi na kwa taarifa ambayo nimepata kutoka kwa CEO, deadline ilikuwa ni jana ya kupokea maombi ya baadhi ya nafasi ambazo tumezitangaza. Tumepokea takriban maombi 700 kutoka kwa Watanzania ambao wanataka kuomba nafasi ambazo tumezitangaza kutoka kwenye nafasi ya CEO na idara zote ambazo tulikuwa tumezitangaza. Deadline ilikuwa ni jana saa 10 jioni tarehe 18. Tumepokea takriban application 700 kutoka kwa Watanzania ambao tutachukua wakati kuwapitia na kuona nani atatufaa kwa ajili ya kujenga klabu yetu Katika maeneo ambayo tumeyatangaza. Karibisha swali jingine, karibu.
Naitwa Khalid Msabaha kutoka ITV na Radio 1. Swali langu ni kuhusiana na kile alichouliza hapa alisema.
Sheikh Msabaha, nikusaidie. Nafikiri ile rangi ya Jackson sio nyekundu. Am I wrong?
You're right.
It's orange, sio nyekundu. Na Jackson Group, sisi culture yetu kama Young Africans, kuna baadhi ya rangi ambazo tumezispecify kwamba ni rangi zetu katika constitution yetu ambazo zinatuhusu sisi kama Young Africans. Kwa mfano rangi ya njano, rangi nyeusi na rangi ya kijani. Hizo ndio rangi ambazo zipo kwenye katiba yetu katika klabu ya Young Africans. Hazituzuii sisi kutengeneza partnership na mtu mwingine mwenye rangi nyingine. Inaweza kuwa kijani, kwa mfano nitaichukulia kijani ya CRDB ikawa tofauti na kijani ya Yanga. Color code zile, kuna kijani ambayo imepauka, kuna kijani ambayo iko dark. We are not specifically dealing with colors when it comes to partnership. Yani niseme kwa lugha rahisi, niseme partners wetu sisi ambao hawapaswi kuingia kwenye jezi, ndio pale tunakuwa very concerned na rangi ambazo wanazo. Doa la rangi nyekundu au nyeupe au la rangi nyingine kuingia kwenye jezi yetu, hivyo ndio vitu ambavyo katiba yetu inatukataza. Lakini kuingia partnership na watu wengine, kwa mfano sasa hivi hapa ziko mic mbele yangu hapa za rangi tofauti, ikiwemo naona pa Global TV ni rangi nyekundu, lakini nyie ni wadau wa michezo ambao sisi kama Young Africans tunapaswa kushirikiana na nyie, na haituzuii lazima mic zinazokaa hapa ziwe za kijani, njano au nyeusi. Tunachokitengeneza ni partnership, tunachokitengeneza ni mahusiano ya kushirikiana. Kama vyombo vya habari vina cover taarifa za Young Africans, regardless ya rangi walizokuwa nazo, zisiwe kikwazo. Lakini inapofika sasa swala la kwamba jezi ya Young Africans mdhamini gani anakwenda kukaa, kuna negotiation kubwa inaweza kufanyika kama mteja wetu atakuwa na rangi ambayo sio tofauti na za kwetu. Nitakupa mfano mzuri wa NBC. Tunafurahia kwa sehemu ya udhamini wa NBC kwenye ligi kuu ya Tanzania, na NBC walikuwa very flexible kuhakikisha kwamba wanaweza kukidhi yale mambo ambayo yapo kwenye katiba ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu. Mifano kama hii iko mingi sana. Klabu ya Liverpool inadhaminiwa na Standard Chartered. Lakini ukitazama Standard Chartered, rangi yake ya logo ina kijani, blue na rangi nyinginezo. Lakini logo ya Standard Chartered ilikuwa kwenye jezi ya Liverpool ni nyeupe. Kwa hivyo flexibility hizi zipo kwenye biashara, sio tu upande wetu, hata kwa partners wetu. Asante. Karibu. Ya miaka miwili na pande zote mbili ambazo zimeingia mkataba huu ziliona ni busara kuwa na mkataba wa miaka miwili. Ingekuwa ni mdogo, Jackson Group angelalamika. Ingekuwa ni mdogo, Young Africans walikuwa na nafasi ya kufanya discussion na Jackson Group kuongeza. Lakini same applies, kama Young Africans wangeona ni mkataba mdogo, tulikuwa tuna room kubwa ya kujadili. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametuingilia kusema kwamba au hajaridhika na mkataba huu kwa mrefu au mfupi. Pande mbili ambazo zimeingia mkataba huu zimeridhika na kwamba miaka miwili inatosha kwa ajili ya kufanya mahusiano haya ya kibiashara. Swali la mwisho, karibu.
Bizo Piki kutoka Sport Extra. Nahitaji kujua ni mkataba huu umegharimu bei gani, thamani yake?
Unamaanisha hizi karatasi zilizoprintiwa, unamaanisha?
Thamani ya huu mkataba ambao mmeingia au ni partnership kama partnership.
Nakushukuru. Swali lako linauliza thamani. Mkataba hauna thamani. Mkataba huu ni mkataba mahusiano ya kihuduma kati ya Jackson Group na Young Africans. Sio mkataba wenye thamani ya fedha kwamba Young Africans anamlipa Jackson Group au Jackson Group anamlipa Young Africans. Nawashukuru sana wanahabari na kushukuru pia Maulid.
Naam.
Asante.